قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. أما بعد، ndugu wapenzi watazamaji, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tukiwa katika mwezi wa Dhulqaada tarehe 25, bila shaka mbele yetu kuna ibada adhim, ibada kubwa ambayo kwamba inakuja mbele yetu, nayo sio ibada nyingine isipokuwa ni ibada ya kuchinja. Bimaana Eidul Adha iko mbele yetu ambayo kwamba inatukaribia, na vile vile sote tutafahamu ya kwamba Eid kama hii kuna hii ibada ya kuchinja, na vile vile tutafahamu ya kwamba hii ibada ya kuchinja iko na masharti yake, na tumebakia siku chache kuingia katika mwezi wa Dhulhijja. Kwa hivyo leo nikaonelea kidogo nijaribu kugusia swala zima linalohusiana na udhhiya, kwani kuna maswali mengi yanaulizwa kuhusiana na masala ya udhhiya. Mimi mwenyewe niliwahi kurushiwa swali katika grupu yangu ya Majmuatu Da'wa kwa WhatsApp, ndio nikaonelea ili swali nisiwe ni mwenye kulijibu nikamtumia yeye peke yake. Nikaona itakuwa ni bora kama tutarekodi tuzungumze swala kama lile, kisha tulisambaze, hasa watu watakuwa ni wenye kufaidika umma kwa ajili ya kupitia lile swali lake. Swala lenyewe ni kuhusiana al-ishtirak fi al-udhhiya. Nini hukumu ya kushirikiana katika kuchinja? Je, ni jambo ambalo kwamba ni jaiz ama sio jaiz? Kabla kulijibu swali kama hili, tupende tufahamishane maana ya udhhiya ni nini, ili tusije tukawaacha wenzetu nyuma. Wanazuoni wametuambia maana ya udhhiya, wasema kwamba hiya ma yudhbahu min bahimati al-an'am fi ayami al-udhhiya taqarruban ila Allah azza wa jalla. Wanazuoni watuambia maana ya udhhiya ni kule kujikurubisha, afwan, maana ya udhhiya ni kile kichinjo ambacho kwamba kinachochinjwa kutokamana na mbuzi, kondoo na wote katika bahimatul an'am. Katika siku gani? Fi ayami al-udhhiya, siku za udhhiya, ile Eidul Adha. Taqarruban ila Allah azza wa jalla, kufanya hivi ni kujikurubisha Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo maana ya udh'hiya. Tayib, hukumu ya kushirikiana kuchinja hii udh'hiya, je, ni jambo ambalo kwamba ni jaiz au ghairu jaiz? Wasema wanazuoni Allah awarhamu, yajuzu al-ishtirak fi al-udh'hiya, inafaa kushirikiana katika kuchinja udh'hiya idha kanat min al-ibli au al-bakara. Tufahamuni vizuri hapa, wamesema kwamba ni jambo ambalo kwamba linajuzu kushirikiana katika kufanya nini? Kuchinja udh'hiya. Tayib, lakin idha kanat min al-ibli au al-bakara, ile udh'hiya ambayo kwamba inayochinjwa ambayo kwamba ni jaiz kushirikiana, lazima iwe ni ngamia au ng'ombe. Bimaana ng'ombe na ngamia ni jaiz watu kushirikiana kuwa ni wenye kuchinja udh'hiya. Akaendelea kusema au wakaendelea kusema wanazuoni, ama shat, ama mbuzi, wasema fala yajuzu al-ishtiraku fiha, haifai kushirikiana kuchinja mbuzi. Bimaana ng'ombe na ngamia wote wameruhusiwa au wamejuzisha kushirikiana katika kufanya nini? Kuchinja. Ama upande wa mbuzi wakasema kwamba si jaiz, haifai kushirikiana kuchinja mbuzi katika udh'hiya. Tayib, nafikiri mpaka hapa tushafahamiana ya kwamba kushirikiana katika kuchinja udh'hiya imeruhusiwa katika kuchinja ng'ombe na vile vile katika kuchinja ibli, ngamia, ni jaiz hapa kushirikiana. Ama upande wa mbuzi haifai kushirikiana katika kuchinja udh'hiya. Swali laja, je, katika hao wenye kushirikiana kuchinja mbuzi, kuchinja ng'ombe na ngamia, je, watakiwa watu wawe watu wangapi katika kushirikiana juu ya jambo kama hili la kuchinja? Tukutane katika baada ya mapumziko.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Tayib, watu ambao kwamba au idadi ambayo kwamba sheria imetupa ya kushirikiana juu ya kuchinja ng'ombe au kuchinja ngamia, wasema wayajuzu an yashtarika sab'atu ashkhas, inafaa kushirikiana watu wa saba, fi wahid min albakara au alibli, fi wahidatu min albakara au alibli, katika kuchinja ng'ombe au ngamia, ng'ombe au ngamia ni watu watakiwa wawe wa saba. Ikiwa watu watataka kushirikiana katika kuchinja ng'ombe, basi wawe ni watu wa saba. Ama wale watu wanaotaka kushirikiana kuchinja ngamia, basi watakiwa wawe ni watu wa saba. Wakad thabata ishtiraku sahabati radhiyallahu anhu, kwani ilithibiti katika kule kushirikiana katika masahaba katika kuchinja sab'a fi ba'irin au bakara fi alhajj wal umra, kuchinja ba'ir au bakara watu wa saba siku ya hajj au al-umra. Bimaana masahaba walishirikiana watu wa saba katika kuchinja ngamia ama ng'ombe katika ayyamul hajj wal umra. Ushahidi wa jambo kama hili liko wapi? Kwamba watu watakiwa wawe ni wasaba wasaba katika kuchinja. Hadithi Iliyopokewa na Muslim katika safha 100, katika safha 1318, asimulia Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, sahabiyul jalil, ambaye kwamba ni Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, asema naharna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulichinja pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jabir ibn Abdullah asema kwamba walichinja, na ni kichinjo hiki ilikuwa ni kichinjo cha Udh'hiya. Asema tulichinja pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amul Hudaybiyah, mwaka wa Hudaybiyah. Albadana ani sab'a walbakara ani sab'a, bimaana tulimchinja ngamia hali ya kuwa tuko watu wa saba, na vile vile tulichinja ng'ombe hali ya kuwa tuko watu wa saba. Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma asema kwamba walichinja yeye na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kushirikiana kuchinja ng'ombe au kuchinja ngamia, watu wakawa ni wasaba wasaba. Kwa hivyo hii ni hadithi ambayo kwamba imetuonesha kwamba ni jaiz kushirikiana katika kuchinja ngamia au kuchinja ng'ombe, watu wawe ni watu wa saba. Na vile vile hadithi kama hii pia yatuonesha kwamba imejuzishiwa ng'ombe na ngamia kushirikiana kuchinja, na wala haikutajwa mbuzi. Ndio maana tukasema hapo awali kwamba mbuzi haifai kushirikiana katika kuchinja. Mpaka hapa insha Allah tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Insha Allah katika kipindi cha pili, Allah akitupa uhai na uzima, tutakwenda kuangalia hukumu ya hii udh'hiya, hukumu yake ni nini, kwa sababu watu wengi jambo kama hili wamekuwa ni wenye kulidharau, wengine hawalipi nguvu, bimaana yani hawalitekelezi jambo kama hili. Insha Allah mpaka hapa tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tupatane katika kipindi cha pili. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khair. Shukran, barakallahu fikum.